Mama, unahitaji kujaribu.
Hapana, hapana. Sizipendi hizo pipi.
Vile vitu vizuri bana.
Ama zina ladha mbaya sana chumvi. Aya, aya. Ah, sipendi, nashinda kula mchana. Nitashinda kula mchana, zake ni mbaya sana.
Nyie. Nafikiri kwamba unaogopa kujaribu mambo mapya, kitu ambacho hujafanya kabisa maishani. Kwani wewe kuku bwana?
Ba, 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 ba.
Sipendi.
Sasa nyie, hebu angalia.
Habari za leo jamani.
Nzuri.
Nzuri, karibu.
Nahitaji gari langu niweke mafuta haraka, nataka niwahi kazini.
Pokea. Hebu mjaribu kuangalia mafuta pale kwenye gari.
Sawa.
Sio na wasiwasi.
Afanya haraka sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba.
Jina langu linaitwa Happy na la kwako linaitwaje?
Jina langu naitwa Salome na huyu ndiye mume wangu.
Mimi naitwa David.
Karibuni sana katika gereji yetu maalum. Hapa kila kitu kinawezekana. Na sasa mnashughulika na nini hasa?
Mimi na kazi nyingi, nafanya kazi serikalini na kazi nyingi sana.
Mimi nafanya kazi katika kiwanda cha sukari.
Nafanya kazi ofisini na kazi nyingi sana. Nze nimepata tu likizo fupi kuja kutengeneza gari nirudi kazini.
Yaani gari yako ilikuwa haina mafuta kabisa hata kidogo. Yaani ilikuwa kidogo tu injini iharibike. Na je, haukuona taa yote kwa kwenye dashboard pale?
Sikiliza nikwambie, mimi nina mambo mengi, na mambo serikalini, sijui na mambo wapi. Mimi ninachotaka nitengeneze gari haraka, nachelewa kwenda kazini bana.
Sasa ndugu yangu, mama kweli ana mambo mengi. Kwa nini wewe hukuweza kuleta gari yako hapa gereji itengenezwe?
Huyu hajui chochote. Bana, mnachelewesha mimi kwenda kazini. Huyu hajui kuendesha gari.
Sasa naomba unisikilize. Ila samahani kusema hivi kwamba gari yako sio kwamba shida kwa mafuta tu.
Najua ina mambo mengi, unanichelewesha mimi kwenda kazini. Najua hata sijui nini mafuta, mimi najua ina mambo mengi, muda wa kukaa kutengeneza gari sikuwa nayo.
Sawa sawa. Sawa, naomba unisikilize. Ni kwamba naomba hivi gari yako ibaki hapo kwa muda, sawa eh? Tujaribu kuangalia maana kuna shida pia kwenye betri kule, kwenye air condition, kwenye yani sehemu nyingi gari ina shida, imeangalia pale. Wewe ukisema uichukue sasa hivi, unaweza ukaenda kidogo tu gari yako ikaribike na itakaa itembee tena. Kwa hiyo tunaomba tuvumilie gari ikae hapa kwanza, gari tuipitie tuiangalie, alafu baadaye utapigiwa simu uje uchukue gari yako.
Sawa, sikiliza nikwambie, mimi naenda kazini. Sikiliza nikwambie wewe, mimi naenda kazini, uhakikishe mafundi wanatengeneza gari. Sasa wewe unakaa sijui unasikiliza sijui masimu, sijui manini, uwe makini uangalie mafundi watengeneza gari. Mimi naenda kazini.
Sawa sawa sawa. Hii shida ni. La, jamani, huyu mwanamke ameniachia matatizo. Sasa nitawezaje kutenda jambo hili?
Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Yaani hapa umefika mahali pake. Gari umeleta mahali husika na itatengenezwa kwa muda mwafaka. Usiwe na wasiwasi. Sasa baada ya muda utaondoka.
Tatizo ni kwamba sithubutu kuendesha gari hii, maana nilisomea mafunzo ya udereva nikatiwatiwa moyo, baadaye nikaacha. Sasa nitawezaje?
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 ni lazima itoke ndani.
Jiunge mwenyewe, shika Mungu alokupa, wasiliana naye kama alivyoahidi. Hakuna lilo gumu, Mungu ni mwenye nguvu. Mungu akiwa nawe maisha yako ni safi. Ukitaka msaada muulize Mungu, ukihitaji nguvu muulize Mungu, ukitaka kuwa poa jiunge na Mungu.
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 ni lazima itoke ndani.
Naye kama alivyoahidi, hakuna lilo gumu. Mungu ni mwenye nguvu. Mungu akiwa nawe maisha yako ni safi. Ukitaka msaada muulize Mungu, ukihitaji nguvu muulize Mungu, ukitaka kuwa poa jiunge na Mungu.
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 lazima itoke ndani. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba sitaweza kufanya vitu ambavyo sijawahi kufanya, na kwamba kama nilivyokatishwa tamaa na watu wengi juu ya kazi ya udereva, na nimeacha miaka mingi pia. Sasa hivi yani mpaka na pia nakula chakula kile kile, nguo ni hizo hizo, sijawahi kubadilisha. Sasa nitafanyaje?
Unajua hapa nilichogundua kwamba umekosa kitu kimoja, kukua na kuendelea. Unanielewa eh?
Ndio.
Unajua tunakutana na watu mbalimbali maishani, vitu tofauti tofauti maishani, watu aina tofauti tofauti maishani, na kila kitu kinatupa kujifunza kitu fulani.
Ndio.
Unaona eh? Na ni muhimu sana kujifunza. Unaona? Kama vile jua au mvua katika ua. Unajua ua hupokea nini sasa?
Mimi ninajua linakuwa na kuendelea.
Kila kitu kinahitaji kukua na kuendelea. Au umekufa ndugu yangu?
Hapana, bado niko hai.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 6.
Kila mtoto ana haki ya kuishi na kujiendeleza.
Nilisaidiwa peni na rafiki yangu, na yeye kuna siku moja akawa na shida ya peni na yeye akaniomba nikamsaidia.
Kuna kipindi mwenzangu alichomwa na mwiba, nikamsaidia kwa kumsaidia kutembea, nikamfikisha kwao, mzazi wake akamtibu na akapata afya njema. Na kuna kipindi mimi nilikuwa naumwa na kichwa, rafiki yangu akaja, akanipa maji ya kunywa, akaniombea, nikawa mzima.
Mi napenda kusoma, kufanya kazi za nyumbani na kucheza. Kwa hiyo muda mwingi wazazi wanawapa tu kufanya kazi za nyumbani, hawapi muda kujisomea, wa kucheza. Kwa hiyo hata wakienda shuleni wanafeli, alafu walimu wanawachapa, kumbe sio kosa lao. Kwa hiyo mi nachoomba kwa wazazi wengine wawape watoto wao muda wa kucheza na kufanya mahitaji mengine ya kusoma na kazi za nyumbani.
Kwa maisha yangu ya sasa hivi nimeinuka kimasomo na hata kimaisha, na namshukuru Mungu na napenda kuendelea kuinuka kimasomo yangu.
Maisha yangu ya sasa hivi ni mazuri, Mungu ananisaidia na ningependa niendelee mbele kwa kusoma, kujitahidi kusoma kwa sababu nisiposoma sitaweza kufanikisha kile ambacho nakihitaji nipate nikiwa mtu mzima.
Kwa hiyo nawashauri watoto wadogo zangu, kaka zangu, mpende kusoma na kucheza.
Napenda kupewa nafasi ya kutoa hoja kwa sababu zinaweza kusaidia kijamii.
Asante Mungu, ninafaulu mitihani yangu ya la nne na napendelea sana somo la science.
Na la hisabati na napenda sana kuja kuwa mwalimu. Mungu anisaidie.
Piga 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 ni furaha, piga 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 ni furaha, piga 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 ni furaha, piga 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 ni furaha, piga. Ruka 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 ni furaha, ruka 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 ni furaha, ruka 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 ni furaha, ruka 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 ni furaha, ruka. Cheza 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 ni furaha, cheza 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 ni furaha, cheza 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 ni furaha, cheza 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 ni furaha, cheza. Cheka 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 ni furaha, cheka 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 ni furaha, cheka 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 ni furaha, cheka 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 ni furaha, cheka. Geuka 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 ni furaha, geuka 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 ni furaha, geuka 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 ni furaha, geuka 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 ni furaha, geuka. Punga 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 ni furaha, punga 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 ni furaha, punga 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 ni furaha, punga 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 ni furaha, punga. Kumbatia kumbatia ni furaha sana, kumbatia kumbatia ni furaha sana, kumbatia kumbatia ni furaha sana, kumbatia kumbatia ni furaha sana. Piga ruka cheza cheka geuka kumbatia, piga ruka cheza cheka geuka kumbatia, piga ruka cheza cheka geuka kumbatia, piga ruka cheza cheka geuka kumbatia.
Unajua bwana, kitu ambacho ni muhimu katika msingi wa imani yetu ni Biblia.
Ndiyo.
Nayo inatupa changamoto tofauti tofauti ili kuamini msingi wa imani yetu.
Ndiyo. Naita ni imani ya Kikristo.
Ndiyo, imani ya Kikristo. Unajua imani ya Kikristo ni kuthubutu.
Ndiyo.
Kuthubutu na kusema kwamba ninaweza kufanya maendeleo yangu baadaye. Hiyo ndio imani ya Kikristo.
Neno la siku.
Mathayo 14 mstari wa 29.
Akasema, njoo. Basi Petro akatoka katika mashua akatembea juu ya maji akimfuata Yesu.
Katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 29, Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, njoo basi. Petro akateremka katika mashua akatembea juu ya maji akimfuata Yesu. Hapo unaweza kuona kwamba Petro alithubutu, akatoka kwenye maji, akatoka kwenye mashua, akatembea kwenye maji.
Na sio Petro tu aliyeshindwa kuthubutu kusema ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Alipokuwa anataka kuongea, jogoo akawika. Tena ilikuwa mara tatu.
Ni kweli kabisa. Hayo ni mambo ya kuhusu imani yetu. Unajua, naweza kusema mengi juu ya Petro. Petro Alithubutu. Unajua alitoka katika hofu ya kumkana Yesu, hofu ya kujificha, mpaka akafikia, akathubutu, akapata ujasiri, akapata imani iliyo kubwa mpaka ya kwenda kuongea na wale ambao aliokuwa anawaogopa. Unaona nini? Kuthubutu. Kuthubutu sio kusema siwezi. Unaona, Petro alifikia hatua mpaka akauawa kwa ajili ya imani.
Ndio.
Alifikia hatua mpaka akauawa kwa ajili ya imani. Huwezi kusema kwamba ndio yule Petro ambaye alikuwa mwoga, bali alithubutu na sasa imani yake imefanya mambo makubwa. Kwa hata wewe unaweza kuthubutu.
Sawa kabisa. Sawa.
I'm not alone, for Jesus is with me. I'm not alone wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. He loves me, he leads me wherever I go.
Sleeping in the night,
I'm not alone.
in Christ or at play,
I'm not alone.
walking down the road,
I'm not alone.
I am not alone.
Jesus is with me.
Sweeping in the night,
I'm not alone.
in Christ or at pray,
I'm not alone.
walking down the Lord,
I'm not alone.
I am not alone.
Jesus is with me. I'm not alone, for Jesus is with me. I'm not alone wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. He loves me, he leads me wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. I'm not alone wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. He loves me, he leads me wherever I go.
When I find myself in trouble,
I'm not alone.
walking in the darkness,
I'm not alone.
Jesus is close beside me.
I'm not alone.
I am not alone.
Jesus is with me.
When I find myself in trouble,
I'm not alone.
walking in the darkness,
I'm not alone.
Jesus is close beside me.
I'm not alone.
I am not alone.
Jesus is with me. I'm not alone, for Jesus is with me. I'm not alone wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. He loves me, he leads me wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. I'm not alone wherever I go. I'm not alone, for Jesus is with me. He loves me, he leads me wherever I go.
Asante kwa kahawa pamoja na maneno mazuri ya kutia moyo, umenifariji kweli. Nahitajika sasa kupata mtu atakaye nielekeza, mtu jasiri na mwelevu, ili ya kwamba niweze kufanya vitu hivi.
Asante sana. Kumbuka tu kwamba unaweza, na Biblia inasisitiza jinsi ya juu ya kuthubutu na kuanza.
Ndio.
Na daima unaweza kumkumbuka Petro wa kwenye Biblia na zaidi Yesu. Alikubali kuteswa ingawa hakuwa na kosa, na hata Yesu pia aliogopa.
Huo ni ukweli mtupu. Nitajaribu kufikiri kuhusu vitu hivi.
Babu, nimerudi.
Umekuja?
Nimerudi.
Haya bwana, karibu.
Sasa gari iko tayari kuingia barabarani bila wasiwasi kabisa.
Ndiyo.
Na imeshategemaa tayari, na kumbe sio kama vile nilikuwa nafikiria mimi kwamba itakuwa na shida hiyo. Kwa hiyo sasa hivi iko safi kabisa bila wasiwasi, yani utaweza kutembea na bila hata kuogopa chochote kile kwamba gari si mbovu, si nani nani nini. Kwa hiyo iko tayari.
Asante sana.
Sawa, asante.
Nafikiri itakuwa ni changamoto yangu ya kwanza. Lakini
Subiri kwanza. Changamoto yako ya pili ni kula pipi hivi vyenye chumvi. Babu, hivi zilitoka wapi kwanza?
Uswidi. Wengine wanaitaga Sweden, lakini sisi tunaita Uswidi.
ni chungu hivi. Kumbe hata Sweden wanakula pipi. Lakini nashukuru sana kwa kupata kitu kipya. Asanteni sana. Nashukuru.
Hem, kula tuone.
Asante sana.
Haya.
Lakini pokea na wewe pia ni changamoto yako.
Nini? Ya nini? Wewe.
Huko huko.
Sili.
Hauna pa kukimbia. Chukua tu.
Sitaki.
Unahitaji uchukue.
Ina nani mbaya sana hivi. Mimi sitaki, sitaki. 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 Hebu ngoja nione.
Usiteme. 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 Hamna kusema. Hamna kusema.
Mbona nabadilika, nataka kuwa tamu tamu kidogo. Naomba hata nyingine.
Nyingine.
Si mwanzo ilikuwa chungu, kumbe baadaye ikawa tamu.
Yeah. Ngoja nichukue zangu moja.
Jamani, wakati mwingine tunakutana na vitu vya ajabu sana.
Ile hadi ule.
Asante kwa kutuangalia. Kama vile ambavyo ndugu yangu hapa, mgeni wetu amekuja amekata tamaa, hawezi, lakini tumemtia moyo wa kuthubutu na ameweza kuondoka sasa. Sasa hivi anaendesha gari lake juu kwa raha zake. Ni kwa sababu amethubutu. Kwa hata wewe unayeniangalia sasa, na kutia moyo kwamba thubutu kutafuta marafiki wapya, jenga marafiki na watu, jenga uhusiano na watu. Hiyo ndio kuthubutu. Ukithubutu unaweza. Biblia inasisitiza juu ya kuwa na imani na kuthubutu kufanya mambo. Thubutu, utaweza.
Mbona nazidi kwa nataka kuwa tamu tamu kidogo eh? Naomba niingie tena.
Basi uko unatema wewe.
Naomba niingie tena.
Usiteme, umeomba mwenyewe. Umeomba mwenyewe, usiteme. Umeomba mwenyewe, usiteme. Usiteme.
Ya mwisho. Lakini nazidi kuwa tamu eh?
Nitafurahi sana kupata barua yako. Chora picha kuhusu somo tuliojifunza leo na tuma kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Mimi babu yako tafurahi sana kupata barua yako, lakini kumbuka kila chenye uhai kinakuwa na kuendelea. Thubutu, utaweza. Kwa heri.